Baada ya hitimisho la mashindano ya SHIMISEMITA, yaani mashindano ya watumishi katika serikali za mitaa yaliyoshirikisha halmashauri zote nchini Tanzania, yaliyofanyika huko jijini Mwanza, hatimaye washindi wa mashindano hayo katika mchezo wa kuvuta kamba kutoka halmashauri ya wilaya Chunya wamekabidhi kombe lao kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chunya, ndugu Tamim Kambona.
Nimeliinua tayari imejua. Yeah.
Na hiki hapa ni cheti cha pongezi kwa ajili ya kushiriki, kwa maana kila halmashauri ambayo imeshiriki mkurugenzi wake anapata hii kwa
Cheti cha ushiriki.
Cha uthibitisho kama umeshiriki.
Mngekuwa washindi wa nidhamu kule tungekuwa mmeenda kushiriki, sio kupata washindi wa nidhamu. Jamani, mimi niendelee kuwashukuru kama nilivyosema pale kwamba tunawashukuru sana. Mlienda wachache lakini mmetuwakilisha vilivyo zaidi ya wale waliopeleka wengi zaidi. Lakini kama nilivyoahidi sasa kwamba swala la watumishi kwenda kwenye michezo ya shirikisho la serikali za mitaa sasa ni compulsory. Kwa maana kwamba tutahakikisha timu inaenda kubwa. Na jinsi ya kufanya nimeshajua njia, kwa sababu siku hizi tukiambia kwamba utoaji wa fedha za asilimia 10 zile zilikuwa zina usumbufu sana, watu hawapeleki. Ilivyowekwa sheria rasmi, hamna mtu ambaye apeleki saizi asilimia 10 au fedha za miradi. Kwa hiyo na watu kwenda kwenye michezo sasa tutaweka kipaumbele kwamba kabla ya kitu kingine chochote, bajeti tunayotenga tunaanza kutoa kama ni milioni 50, milioni 60, itolewe kwanza hii ya SHIMISEMITA, alafu baada hapo tuwaruhusu idara zingine sasa waendelee kuna nini. Kwa hiyo na hiyo tutaelekeza kwenye idara ya utamaduni wenyewe sasa, kama wakiamua kuifuja kabla ya michezo watafuja wenyewe. Baada ya hayo niseme tunawashukuruni sana na asanteni sana, tuwatakie maandalizi mwisho wa michezo ya mwaka huu, mwanzo wa maandalizi ya michezo ya mwaka unaofuata. Asanteni sana.
Baadhi ya washiriki wa shindano hilo wameonyesha furaha yao baada ya ushindi huo kurudi nyumbani kwa mara ya tatu mfululizo.
Kwa kweli tunajisikia vizuri sana kwa sababu zilikuwepo zaidi ya halmashauri 100 katika Tanzania, lakini sisi halmashauri ya wilaya ya Chunya tumeibuka kidedea kwa kupata kombe la mshindi wa kwanza.
Kwa katika mashindano ya SHIMISEMITA ambayo ni mashindano ya watumishi wa serikali za mitaa, mimi kama mchezaji nilishiriki michezo mitatu ambao ni mchezo wa mpira wa wavu, volleyball na kuvuta kamba. Na katika michezo hiyo yote, michezo miwili ambao volleyball na handball tuliishia katika hatua ya makundi, lakini mchezo wa kuvuta kamba tulifika hadi fainali, zeni tukatoa ubingwa, tukawa ndo mabingwa wa kwanza na kuchukua kombe. Yes. Na kwa upande wa kuvuta kamba tumeshiriki miaka mitatu na kila mwaka tumeibuka videdea kuwa washindi wa kwanza. Hivyo hadi sasa tumechukua ubingwa wa kuvuta kamba mara tatu mfululizo kwa Tanzania nzima.
Aidha, naye kapteni wa timu ya halmashauri ya Chunya Ridwan Abdulrahman Msigate, ambaye pia ni afisa utumishi halmashauri ya Chunya, amempongeza mkurugenzi kwa kuahidi kutoa pesa ili waendelee kujipanga kwa mashindano ya mwakani kupitia michezo mingine waliopoteza kama vile volleyball na mpira wa miguu.
Tunatumia ni watumishi wako maeneo mbalimbali. Kwa mfano kuna mtumishi anatoka eneo la Lupa ni zaidi ya kilomita 100 na kuna maeneo mengine kilomita 250, 200, 150. Kwa hiyo kuwakusanya wote kwa pamoja alafu mje mfanye mazoezi kwa kipindi kirefu, mfanye ili manake siri ya kufanikiwa ni kufanya maandalizi. Ili maandalizi yawe mazuri inakuwa ni changamoto, lakini kutokana na namna ambavyo mkurugenzi ametuahidi kwamba bajeti itakuwa ni kubwa, tunaamini tutafanya maandalizi mapema ambayo yatatupelekea tufanye vizuri katika hiyo michezo mingine ambayo tumeikosa. Asante.
Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.